Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kawaida kabla hatujaanza darasa huwaombea Mungu, huwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, walioazimia haji Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, na ambao hawana uweza Mwenyezi Mungu awape uweza waende kuhiji na kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awafungulie wapate kuoa, ambao hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kadhalika uchaguzi utakaokuja Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni uchaguzi wa salama na amani insha Allahu Taala. Kila mwenye nia njema kwa umma Mwenyezi Mungu ampe lile lenye kheri kwake yeye, na asokuwa na nia njema Mwenyezi Mungu aigeuze nia yake iwe ni nia njema insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe kupendana, kushikana, kusikitikiana, kunasihiana, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na wale ambao kwamba wamekuwa wao ni sababu ya kuweza kueneza darasa kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie kwa nia yao. Kawaida darasa hii siku hizi huelezea mambo ya hija, lakini yeo kidogo nitatoka nikamilishe maudhui nilikuwa nikiendelea nayo katika majuma mawili, kwa kuwa juma litakalokuya khatibu atakuwa ni mwingine. Kwa hiyo mimi nimalizie pale nilipopaata katika masala ya kuelezea umuhimu wa amani na usalama. Tuna haja kueneza amani na usalama, na tumeelezea namna gani kuwa amani na usalama ni neema kubwa, ni neema tukufu, ni neema muhimu. Lakini kuna mambo ambayo kwamba husababisha hii amani kupatikana, na katika kitu kikubwa ambacho kwamba ni sababu kubwa sana ya kupatikana amani ni kuwa na rahma, kuwa na sikitiko. Mwenye sikitiko siku zote hapendi ugomvi. Mwenye sikitiko siku zote hapendi zita. Mwenye sikitiko siku zote hapendi utesi. Mwenye sikitiko siku zote hapendi fujo. Wewe ukimwona mtu ana tabia ya kupenda fujo, tabia ya kupenda kuteta, tabia ya kupenda zita, tabia ya kupenda kukatana, jua kwake yeye kumekosekana ngome kubwa sana, nao ni sikitiko, rahma. Na ndiyo sifa kubwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba sifa kama hini ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupamba nayo, na natija ya kupambiwa kwa sifa kama hini ndiyo umepata watu. Ukimuona mtu amepata watu, jua yule mtu yuwawasikitikia sana wale watu, yuwatanguliza maslahi ya watu kuliko maslahi yake yeye, yuwatanguliza kutatua shida za watu kuliko kutatua shida zake yeye, yuwatanguliza kurekebisha Mambo ya watu kuliko kuyarekebisha yake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fabima rahmatin minallahi linta lahum, si kwa jingine, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Linta lahum, wewe ndo ulikuwa laini kwa umma wako, kwa alokuwa Muislamu, kwa asokuwa Muislamu, kwa tajiri, kwa maskini, kwa mume, kwa mke, kwa mtu mzima, kwa kijana mdogo. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau ingekuwa tabia yako wewe ni mshupavu, ni msusuwavu, hupendi kuambiwa, hupendi kutangamana na watu, hupendi kuwasikiliza watu haja zao, hupendi kuwa na musaraa, kuwa na haraka katika kuwatekelezea watu mambo yao na kuwatatulia shida zao, lamfadhu min haulika, ingekuwa kila mtu yuwakukimbia. Ukiona mtu yuwakimbiwa, jua tabia yake ni tabia ina ghilza, tabia ngumu, tabia nzito, tabia ya upasito. Hakubali niqash, hakubali mazungumzo, hakubali munahitaji hii ni mufawadhati wowote, sijui wanahitaji kwa lugha yenu ya Kimombo, debate. Hakubali mazungumzo aina yoyote, yeye hataki. Yeye kwake yeye yatahakam ala ra'yihi, ana diktatoria, udikteta katika maoni yake, lile alionalo yeye ndilo hilo hilo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara ngapi alikiulizwa, ya Rasulullah, awahyun anzalakahu Allah am makida, hili jambo ulifanyalo ni katika plan ya vita au ni katika mipangilio ya mambo kadhaa au ni wahi? Manake ikiwa ni wahi hatuwezi kugeuza, lakini ikiwa ni plani ya kiubinadamu twaweza kukushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie bal makida, ni katika plani tu. Akamwambia basi ikiwa ni plani, mahala kama hapa hapafai. Huyo anayemwambia Saad bin Muadh ni sahaba miaka 18. Sahaba miaka 18. Kuna masahaba wanaomzaa, kuna kina Sayyidina Abubakar, kuna kina Sayyidina Umar, kuna kina Sayyidina Uthman. Mtume swalla sallam asimwambie basi siwate hawa watu wazima wazungumze, la, angalia lile ambiwalo la kubalika katika akili, ahlan wa sahlan. Hasemi mimi ni mtumi, hasemi mimi ni kadhaa, hasemi mimi nimetaguliwa, hakuna kiumbe bora kama mimi, la. Na hii ndiyo hakika ya leadership, na ndiyo leadership ambao kwamba lao hawa viongozi wangekuwa wamemsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifaulu vipi, kisha wakajaribu kumuigiza, ingawa hawangeweza kuwa kama yeye, lakini angalau wakamuigiza. Ni njama gani, ni njia gani ameweza akazitumia mpaka akafaulu namna hini? Wallahi tungekuwa na viongozi bora, sio bora viongozi. Lakini tatizo hata waida hiyo wao wataka uongozi wa Uislamu, ukimuuliza tu tukio lolote katika tukio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kulitatua namna gani? Kwa nini na wewe ushindwe kulitatua tatizo kama hilo? Na wewe umeambiwa katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kiongozi wenu ni mtumi. Wewe una matatizo, angalia mtume aliwahi kufikiwa na matatizo kama hayo, aliweza kuyakabili namna gani? Aliweza kupambana nayo namna gani? Akaweza kuyatatua namna gani? Sura umma utakavyokuwa una matatizo si kama umma aliodirika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Jaafar bin Abi Talib alipokuwa Habasha, akimwelezea Ashama an-Najashi, amwambia kunna qauman jahiliya, sisi tulikuwa ni watu jahilia. Yaakulu alqawiyu minna adh-dhaif, mnyonge msonge, mwenye nguvu alikimnyanyasa ule dhaifu.
Fikiria, baadhi ya wao walikidai wao ni Mungu. Baadhi ya Makureshi walifika hadi wakadai ni Mungu. Walipochalenjiwa kwamba haiwezekani wewe kuwa ni Mungu, akasema basi kama mimi si Mungu, lakini mimi ni mjumbe wa Mungu. Walikuwa wakitukua wanawake, mwanamke akizaa mwanamke hufanywa suria, sema mimi siwezi kuzaa mwanamke aenda kawazalia wengine, si mtoto wangu. Banuna banu abnaina, watoto wetu ni watoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume ndo atanizaa mimi, mtoto wa kike atamzaa ule atakayekwenda kumuoa. Wakafika hadi namna hiyo, mwanamke akizaa kijana cha kike, yeye na ule kijana wote wameshakuwa watumwa. Kwa nini unizalie kike? Kunna qauman jahiliya, tulikuwa ni watu wajinga, watu tukinyanyasa wanawake, watu tukiamrishana kukata zao, watu tukila riba, watu tukila mali ya mayatima, mpaka alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume ambaye kwamba twamjua nasaba yake, twamjua ukweli wake, twamjua uaminifu wake. Fa amarana bisilati rahim, akatuamrisha sisi kuunga zao, wa bisidqi lhadithi, kusema ukweli, tuchukie kusema urongo. Leo imekuwa ni sifa kiongozi kuja kuwadanganya watu, tawafanyia kadhaa mpaka leo siku 100 tu. Sifa imekuwa sifa, waambiwa wewe huwezi kuwa kiongozi sawasawa, lazima udanganye. Subhanallah. Mtume kitu cha kwanza alikuja kupambana nacho, jamanini, achani urongo, msiwanyanyase wenyewe nguvu, msikitikie. Akaja na msemo wake, irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis sama. Sababu ya kupata rehema ya Mwenyezi Mungu ni sababu ya wewe kumrehemu yule kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka akatwambia inna Allaha kataba alhasanati fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika kufanyiana wema katika kila kitu. Fa idha dhabihtum fa ahsinu dhibha, hata ukitinda msikitikie ule mtindao. Waliyurih ahadukum dhabihatahu, akistareheshe kile kitinda anachokitinda. Sio umemtinda hayawani ukimaliza umemfunga vile vile, makosa. Muate angalau atatae. Angalia Uislamu, asa atakufa tu, lakini muate afe angalau kwa vile atakavyo yeye. Wewe umeruhusiwa kumtinda, lakini usimnyanyase kisa, mzuilie asimwage damu, asitawanye, asipakaze damu, muate, safisha kisha, lakini ni haki yake ile. Wewe umeambiwa waliyurih ahadukum dhabihatahu, akistareheshe mmoja wenu kile anachokitinda. Umeambiwa kisu, waliyuhidda shafratahu, kisu kitie makali, tena usikitie makali mbele ya ule hayawani. Angalia, angalia dini namna gani imetufundisha muamala. Hufai wewe hayawani wataka kumtinda, lakini hufai kumtilia makali pale pale mbele, pengine hajui kamwe, lakini la, usifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo Jafar bin Abi Talib amwelezea Najashi namna gani sisi tulikuwa umma hautambulikani, umma hautambuani, umma haufanyiani mazuri. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuokoa na janga kama hili, na balaa kama hini, na dhiki kama hizi, na misukosuko kama hini, tukawa sasa kila mmoja ajua haki ya mwenzake. Kwa hiyo rehma, sikitiko ni kitu kikubwa sana. Mbadui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuambusu Sayyidina Hasan, yuambusu mtoto mdogo ambao leo kuna wazazi wingi hawajajaliwa kuwabusu watoto wao. Sikiza, sikiza, ikiwa na wewe umo, sikiliza vizuri.
Alipomwona Mtume wafanya kitendo kama kile, akamwambia ya Rasulullah, inna li asharatun min alwalad, minna watoto 10, ma qabbaltu ahadan minhum, sijajaliwa kumbusu hata mmoja katika hao 10. Mimi nashangaa nyinyi mwabusubusu watoto wenu. Sisi kwetu hakuna mambo haya. Pengine wewe ukimwona mzungu sema wazungu bwana wapenda watoto wao, hujui kwamba ni Uislamu. Sisi kuna mambo mengi usema ni kizungu. Tatizo wewe hukusoma kwenye Uislamu, yako zaidi hayo wewe yafikiria ni kizungu. Ma qabbaltu, mimi sijawahi kumbusu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie, awa amliku in nazaa Allahu rahmata min qalbik, mimi nitamiliki nini ikiwa Mwenyezi Mungu ameitoa sikitiko katika moyo wako? Man la yarham la yurham, asosikitikia na Mungu naye hamsikitikii. Irhamu man fil ardh, sikitikieni waliokuwa ardhini, yarhamkum man fis samaa, na aliyoko mbinguni na nyinyi atawasikitikia. Kwa hiyo sifa kubwa ya kusababisha mwanzo kupatikana amani ni kila mmoja kumsikitikia mwenzake. Ukiwa na sikitiko huwa hupendi fujo, huwa hupendi matatizo, huwa hupendi balaa, hupendi mikasa, wapenda amani na utulivu. Kadhalika kitu ambacho kwamba ni kingine cha sababisha amani, mtu kupenda amani, alama yake kubwa ni taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa lugha nyingine kushikamana na ibada. Kila aloshikamana na ibada huwa ni mtu yeye apenda amani sana. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu ametoa ni waad, maagizo haya. Tukitaka kuipata amani, sikiliza maagizo. Waad, ahadi hii ni Mungu ameitoa, kwamba ameitoa siku yoyote. Mwenyezi Mungu ameshawaahidi wale ambao kwamba wao wameamini, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la pili baada ya kumwamini, waamilu salihati, wakafanya kila yanayosilihi kufanywa. Kuna tofauti kufanya mema na kufanya yanayosilihi. Saa ingine weweza kufanya jambo wewe ni jema, lakini halisilihi. Na ndio utaona mara nyingi katika Qur'ani utambia waamilu salihati, mathalan wal asri innal insana la fi khusri illa alladhina amanu waamilu salihati, waambia ila walioamini na wakafanya mema. La, si mema, kufanya mema yanaosilihi, lazima ufasiri namna hiyo. Mwanzo wameamini, kisha wakawa mema wayafanyayo ni mema yanaosilihi. Nikupe mfano hai. Mungu amekupa senti wewe, ukanunua hii nyumba iliyo kwa upande huu au nyumba iliyo kwa upande huu, ujenge msikiti. Ni jema si jema? Naam, jema. Lakini kwa silihi hapa kujengwa tena msikiti? Kwa silihi mahala kama hapa tena ujengwe tena msikiti wa pili hapa hapa? Hakusilihi. Zengea mahala kwa hitaji msikiti ukajenge, tutakwambia kweli umefanya jema, lakini jema lile lilikuwa mahala kama hapa lilikuwa halifanyi nini? Halisilihi. Mtu asimame na spika pale nje awe hutoa darasa, ni jema si jema? Lakini usilihi hapa darasa pale darasa kutasikizana? Ni jema, lakini halisilihi. Kwa hiyo si kila jema la silihi, na ndio kaona Mwenyezi Mungu sana hutusisitiza jema linalo silihi. Siku zote wewe tafuta jambo ambalo kwamba ni zuri na la silihi kwa muda, kwa zama na kwa sehemu, ndio ulifanye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walomwamini katika sisi, waamilu salihati la yastakhlifannahum fil ardhi, hao ndio watawafanya viongozi katika ardhi. Hata kama watu hawakuwachagua, lakini Mwenyezi Mungu ndio amewachagua hao, ndio Mungu la yastakhlifannahum, yeye Mwenyezi Mungu. Ni wengi leo wajichagua, lakini kwa Mungu hawakuchaguliwa. Na ni wengi leo wakataliwa, lakini kwa Mungu ndio walochaguliwa. Ndio Ibn Samak Mwanachuoni mkubwa ana maneno yake maarufu asema, kam min ma'rufin fil ard majhulun fis sama, ni wangapi wanaojulikana ardhini lakini mbinguni hawajulikani hata na yoyote, majina yao mbinguni hayatambulikani. Ardhini picha zimeenea kila mahala, lakini mbinguni hakuna wajuao. Wa kam majhulun fil ardhi ma'rufun fis sama, na ni wangapi ardhini hakuna anaowajua, lakini mbinguni kila mmoja yuamtaja yeye, mashallah mashallah, fulani mwangalie, mashallah mashallah. Usiwe hamu wewe kuwa ujulikane kwenye ardhi, kuwa na hamu akujua aliomba ardhi. Ukishakujulikana na yeye ya salamu. Lakini watu wengi hamu yao kujulikana na viumbe tu, hawataki kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje? Taarraf ila Allah, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu. Kujijulisha kwa Mwenyezi Mungu ni kuyafanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kujijulisha. Kuwakurubisha waja wa Mwenyezi Mungu ukawaweka pamoja, kuwakurubisha waja wa Mwenyezi Mungu kwa Mola wao. Ahabbu nnasi ila Allahi man habbaba nnasi ilayhi, mtu anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule awapendekeza waja wampende Mwenyezi Mungu. Kwa kadiri ya wewe kufanya mwenzako ni kama leo, walillahi almathalul ala, sisi tuna uchaguzi. Ukienda kwa mgombea yoyote akamwambia bwana, kuna kura tatu tumezipata, si wajiongezea pointi kwa ule mgombeaji? Na kwa Mwenyezi Mungu hali ni hii hii. Mtu alikuwa mbali na ndia ya Mwenyezi Mungu, mtu alikuwa mbali na Uislamu, mtu alikuwa mbali na Sunna, ukamfanya mpaka akawa karibu na Mola wake, akawa wampenda Mola wake. Bila shaka na wewe wajiongezea mahaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo yeye akatwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ila man? Ila Allah. Waman ahsanu qawlan, hakuna mwenye neno zuri kama yule ambaye kwamba kazi yake atakuwa kuita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wanazuoni wakaifasiri hii aya wakasema makusudio yake ni wenye kuadhini. Manake wenye kuadhini huwaita watu waje kufanya nini? Kuswali. Swala nini? Ni fungamano baina mja na Mola wake. Kwa hiyo hakuna watu ambao kwamba wao wana neno zuri kama ule asimamao akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ingawa leo hawana thamani. Mtu akisimama mahala fulani au mwadhini wa mahala fulani, mwadhini wa mahala fulani, la ungejua ajiri yake, la ungejua thawabu zake, la ungejua kima chake kwa Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu qawlan, wallahi hakuna yoyote atakaye kusema neno lolote likashinda kuliko huyo atakayekuadhini hapa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini ndio watakuwa na shingo ndefu zaidi kiyama. Si maana watakuwa na shingo kama tiga, lakini ni watu watakuwa wakionekana kila sehemu. Nani ule? Au ule ndo alikuwa akituamkua sisi kuja kuswali. Mwingine uliza, ule nani, mbona ana nuru yuang'ara namna ile? Au ule ndo alikuwa akitukumbusha sisi wakati wa swala umeingia. Angalia majaza yao, angalia malipo yao wanaolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba yule mwenye kuadhini, la yasma'u mada sauta almuadhin shajarun wala hajarun wala madarun illa shahida lahu yawm alqiyama, hautosikia ule muadhini mti wala mtanga wala jiwe, ila siku ya kiyama litakuwa likishuhudia, ya Rabbi, huyu ndo alikuwa akilitangaza jina lako. Lakini yeo hawa hawana kima. Miskini, miskini, usikitisha. Wale ambao kwamba huwaita watu katika mambo ambayo kwamba hayana thamani, si ndo tutawaona watukufu. Na Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani mtazamo wa watu, anena yahsabuhumul aghniyau yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Kuna watu mtu akiwaona huwadharau, lakini kwa Mwenyezi Mungu wa huwa indallahi dhu makan, kwa Mwenyezi Mungu ana cheo, lakini hakuna atakao cheo cha Mwenyezi Mungu. Wako wapi wapiganiao?
Yo watu watapigania zeo za dunia, zeo za akhira nani azitakao? Nani azipiganiao? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, lau ya'lamu nnas, lau ya'lamu nnas ma fil adhan, lao watu watajua hakika thawabu zinaopatikana kwa ule anayeadhini, wa ma fi safi al-awwal, na thawabu zinaopatikana katika kuswali safu ya kwanza. Thumma lam yajidu illa an yastahimu, kisha ikawa haitoweza kupatikana nafasi ya kuadhini ila kwa kura, lastahamu. Ingekuwa kura kila siku kura, kunani jamanini leo msikitini, kila mmoja atakuadhini kura. Lakini mwambia adhini wewe, ha? Yani si jambo la kupigania ili. Safu ya kwanza ukia utaipata wakati wote, hata ukimiwa wewe ukia utaipata. Nini? Hatujui. Thumma lam yajidu illa an yastahimu, kisha wawe hawatopata nafasi ya kuadhini, hawatopata nafasi ya kusimama kwenye safu ya kwanza. Angalia, Mtume hakusema nafasi ya imamu, nafasi ya kuadhini. Lakini zeo hizi watu hawazitaki. Mtu ataka cheo aonekane ana gari zuri, ana jina zuri, yualeta mali atakayo. Lakini kuna cheo wamwambia Mwenyezi Mungu utakalo, ya khair, cheo hichi Mwenyezi Mungu Allahu yaruddana ilayhi maradan jamila, Mwenyezi Mungu aturudishe kwake yeye tupate kuyaona mambo yake hakika yalivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia la yastakhlifannahum, wale watakaokuwa wao wamemwamini kisha wakafanya yanaosilihi, yeye atawafanya ndio makhalifa, ndio viongozi katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi walitaguliwa kwa misingi hiyo. Ukisikia mja yoyote wa Mwenyezi Mungu yuwatajika, hakutaguliwa ila kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya yanaosilihi, hakuna jingine. Hakutaguliwa kwamba alikuwa na mali. Wewe ulisikia kwamba Mwenyezi Mungu alimtagua Firauni ni khalifa? Ulisikia kwamba Mwenyezi Mungu amemtagua Hamana ni khalifa? La. Umesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amemtagua Karuni ni khalifa? La. Lakini waliowatagua waliwatagua kuwa wana misingi ya kumwogopa yeye, walimwamini na wakatenda yanaosilihi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kisha si tu baada ya kupewa istikhlaf kuwa wao ndio viongozi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada. Allah Allah, atawamakinishia ile dini aliyoitagua iwe ndio chaguo lao. Leo wengi Waislamu, Uislamu si chaguo letu, ni chaguo tumechaguliwa. Leo sikiza uzuri hapa, Waislamu wengi Uislamu sio chaguo letu, ni Uislamu ni chaguo tumechaguliwa. Mimi nimezaliwa Muislamu, mfanye nini basi? Siwezi kurtadi tu. Unao dalili? Dalili, mbona wewe huyafuati mambo ya Kiislamu? Mbona huyafurahii mambo ya Kiislamu? Pengine wadhikika, sema Uislamu nao bwana umetubana kweli bwana, tamani kufanya jambo fulani bwana. Ukiangalia Uislamu kama kile kiswa nilokitoa mimi, sema baba alikisafiri na mkewe na wanawe, wametukua gari wenda rihla siyahia, trip ya tourist weekend, kama wengi wanavyosafiri. Kifika ndiani kuna mtu akawasimamisha, nani wewe? Ambia mimi cheo. Cheo. Mume akamzungukia mkewe na wanawe, cheo hichi mwaonaje? Mwambia baba, tukue bwana, kitatufaa bwana, ukiwa na cheo kila mahala wewe utapita tu, panda twende. Wakakitukua wakaenda nacho. Kifika ndiani mwingine asimamisha, we nani? Sema mimi mali. Mali haya mwasemaje? Ah baba, hayo mali tutapata kuingia mahala tutakapo na mali tutaweza kununua tutakacho, panda twende. Kifika mahala kwingine amwambia ufalme.
We nani? Mimi ni ufalme. Ufalme wa baba. Mahala popote sisi hatuulizwi chochote, hakuna kuulizwa hata kitambulisho. Twende, ingia. Fika mbele kusimamishwa, ulizwa nani wewe? Mimi ni dini. Dini mimi. Mke wangu dini. Hiyo takuwa kila saa jifinike, jistiri, hufai kuvaa nguo fupi, hufai kufanya hili, tatukoma hapa. Bwana ngoja tukirudi takupa lift. Bwana nitukuani mimi naweza kuwasaidia. Meya. Nitukua. Baba wate bwana twenda kustarehe sisi. Taki kutia pumu za moyo. Kwa hili halifai, hii si sunna, hii ni kadhaa, hii haramu, funga mato, si wenyewe twendao, hii siku moja mwanadamu istarehe. Ende kifika mbe traffic. Nani wewe? Mwambia mimi ni Israeli. Israeli umetumwa nini? Mmetumwa kwamba hapa ndio mwisho wa safari yako. Mwisho wa safari yangu? Mwisho wa safari yako. Sasa nitakuangalia katika gari yako kuna kitu kimoja tu sisi ndo tukizengeacho. Ufalme tunaye. Hafai sisi hapa. Ufalme hautufai. Ma aghna anni malia, halaka anni sultania. Cheo kiko, cheo hapa si mahala pake. Mali yako, mali si mahala pake. Mwatafuta nini? Sema tafuta dini. Nimemwambia nisubiri. Ndo huna. Ndo huna. Ndo huna. Khalas. Meyata nyuma huko. Qala rabbi irji'uni, e Mola nipe nafasi nirudi, la'alli a'malu salihan fima taraktu, henda nkafanya mema. Dini meyata hapo tu mimi, si mbali, mara moja watanipige abautani ndengaitukue, ambiwa hakuna tena nafasi. Mke wangu alazungumza naye, nenda pekee, siwezungumza naye na miaka nitukua. Mtukue bwana, twate twende, shuka. Ona mkeo na wanao, baba samahani, taonana, wende salama. Dini umeiata. Ndio hali ya wengi, hali ya wengi mwanzo wao hukimbilia wataka cheo, hukimbilia wataka utukufu, hukimbilia wataka ukubwa, hukimbilia wataka jahi, hukimbilia wataka mali, wakauwata Uislamu nyuma. Ikifika sasa wakati ndio utakanao ni Uislamu ya wapi tena? Haifalii tena, haifalii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan yahsabu anna malahu akhlada. Yeye alikiona kwamba mali yake ndio atamfanya yeye akae milele. Wengi huona mimi na mali siwezi kufa, siwezi kufanya lolote, siwezi. Angalia, hukosa viongozi sisi hapa Kenya wenye senti zao. Huko juzi tumekosa ule nani ankuluaje, Nkaissery, yeye ndo mwenye ulinzi wote, mekwenda tarfata ain, ulinzi wote uko chini yake yeye. Mwenyezi Mungu atakutuambia hey, angalieni huyu, kama ulikuwa ulinzi wa mfaa ngembakisha, ulinzi wote uko chini yake. Lakini idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastakhdimun. Rihla zote huweza zikacheleweshwa. Kasikia rihla ya kuondoka saa fulani kuelekea nchi fulani imecheleweshwa baada ya 2 hours. Ukasikia imebadilishwa, hakuna tena, kuna delay. Ila rihla ya kutoka kwenye tumbo la mama, kwanza rihla ya kuingia kwenye tumbo la mama haichelewi. Ikifika wakati wa kuingia mimba itaingia tu, sura utakavyokuikinga. Na dalili hakuna apangao kuzaa mwana haramu, kwamba kwa bahati mbaya, la, uliambiwa kitambo tahadhari, sababu rihla hii haichelewi. Na rihla ya kutoka kuja duniani haichelewi, ikifika wakati lazima kijana atoke. Na rihla ya kutoka duniani kwenda akhira haichelewi, hakuna kuchelewa. Huyasikia hata mmoja alikuwa afe bado kidogo, ilikuwa bado, hakuna atoka kosa. Haiwezekani mtu akatoka kosa. Metoka Kaba Kauseni, maneno yako tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kutoka Kaba Kauseni. Wakati wa Nabii Allah Suleiman Israeli alikikaa na watu barazani kama hivi watu wakaavo mabarazani kuteza dumna, na Israeli naye akia keti na watu, lakini hakuna muiwao muiwao nani? Nabii Allah Suleiman. Wewe utateza na yeye tena, funga bwana, hakuna neno, utanitambua mimi siku hiyo, ngoja tu. Sasa siku hiyo kuna bwana mmoja akaona vile Israeli anavyomwangalia, akafanya wasiwasi, huu vipi, mbona sisi wengine tusikia, mbona unaangalia namna hiyo? Sasa nikikuangalia kuna nini? Na wewe niangalia, tatizo liko wapi? Akamwambia Nabii Allah Suleiman, bwana ule jamaa aliondoka bwana, mimi amenitia wasiwasi. Jamaa gani? Amwambia hana neno. Na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu na urafiki ulioko kati yangu mimi na wewe, niambie ule jamaa, bwana wewe huna haja ya kumuyua. Tafadhali bwana, tafadhali bwana, ule ni Israeli. Mimi kumbe huya kwenye kikao kama hicho huya Israeli tena, ile jitu aloniangalia mimi sina salama. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekupa power, uamrishe upepo unitukue unipeke Falastini. Uamrishe upepo unitukue sasa yao unipeleke Falastini. Bwana tulia, hana neno. Tafadhali kwa hisani yako. Nabii Allah Suleiman akauamrisha upepo mtukue umpeleke Falastini. Kumbe huyu Israeli alikishangaa kwamba huyu bado dakika fulani nimeambiwa nikaitukue roho yake wapi? Falastini. Mbona uko huku? Israeli amekwenda kwa Mwenyezi Mungu amwambia, ya Rabb, wewe umeniambia kamtukue mja fulani roho yake, mimi nimemuata uko Egypt, na wewe umeniambia roho yake itukue Falastini, taitukua yeye na yeye uko Egypt. Mwenyezi Mungu amwambie, ulikwenda hono wakati ukamdirika hako, wewe nenda huo wakati ukifika, ikiwa hako ndo nilalamikie. Israeli akishuka, jamaa msubiri, aina ma takunu yudrikumul maut. Kama lao hangemwambia ani hata hapa hapa hangeweza, kwa sababu kila mmoja ameandikiwa mahala pa kufa, lao usipo hufi, lakini ye mwenyewe akatagua. Subhanallah. Ndo Waswahili wakasemaje? Aliyomo hatoki na asowemo haingii. Metagua ye mwenyewe. Tafadhali na kuomba kwa hisani yako uamrishe upepo nipeleke Falastini. Bwana subiri hapa hapa, hana neno, haiwezekani, mimi siwezi kuketi mui na nchi sehemu ambayo kwamba Israeli kumbe ni maskani yake, nipeka kulenga hakuyambo. Hanenda. Israeli humngojea, kifika kamtoa roho. Israeli akarudi kwa Nabii Allah Suleiman amuelezea, bwana ule mtu wangu bwana mmempeka kule, alikinambia wewe ukimwangalia, akamuelezea mimi maana kumwangalia nilikishangaa. Ule bwana deadline yake ilikuwa ni kumtoa roho akiwa Falastini. Nabii Allah Suleiman akasema, miskini mwanadamu, ye huikimbia, huyakimbia mauti, kumbe huyakimbilia. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisemaje? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Hakunena yawafuata, mulaqikum. Sasa wewe fikiria, wewe humkimbia simba, kumbe na simba wewe huku. Huwa wewe humkimbia, huwa humkimbilia. Wewe hukimbia mtu kuona uenda hoko mbio unani kuna simba, kumbe simba utoka hoko na wewe ya huko. Sasa wewe humkimbia, humkimbilia. Ndiyo mauti Mwenyezi Mungu alivyosafirisha katika Qur'ani, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Ukimwona mtu ukimbilia mauti, kumbe huyakimbilia. Dawa sikuyacha, dawa ya mauti sikuyacha, dawa ya mauti nkuyandalia, ndio dawa ya mauti. Lakini ukiacha mwishowe ndo hufi. Lakini ukiandalia, ya salam. Ndio Sayyidina Umar akasemaje? Ista'iddu lilmauti qabla nuzuli lmauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, atawamakinishia ile dini ambayo kwamba yeye ameitaua, itakuwa ndio taguo lako. Wewe Muislamu ukitaka kujijua Uislamu wako ni namna gani, je, Uislamu ni chaguo lako? Umeuridhia? Yaloridhiwa katika Uislamu umeyaridhia? Pima maneno haya matatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, dhaka ta'amul iman, ile imani huionea tamu Mtu akiwa na sifa kama hizi, man radhiya billahi rabba, kumridhia kwamba Allah ndiyo Rabb, sio nimemkubali, umeridhia maana kwamba kila lake la Mungu hili ahlan wa sahlan, hili ndio zuri, hili ndio lifaalo. Radhiya billahi rabba wa bil islami dina, akaridhia kwa Uislamu ndio dini, ndio suluhisho, ndio mila. Wengi hawakuridhia Uislamu kuwa ndio dini, wanao tu, lakini yatakavyo Uislamu sivyo watakavyo wao, yakataza Uislamu ndio wapendayo wao, yaamrisha Uislamu wao hawayataki. Wabil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, akamridhia Muhammad kuwa ndio nabii na ndio rasul kwake yeye. Kila alolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipa ndio first priority. Kila alolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam first priority. Madamu Mtume amelikataa, amelikataa. Madamu Mtume ameliamrisha, ameliamrisha, ndio litakalo kufanyika. Lakini tuangalie hali ya umma namna gani sisi twaridhia kuwa Allahu ndiyo Rabba, twaridhia kwamba alislamu ndiyo dina, tumeridhia kweli kwamba Muhammad ndiyo nabia. Mwenyezi Mungu atuambia wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, atawamakinishia ile dini ambayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man iltamasa ridhallahi bisakhati nnasi radhiyallahu anhu, yule ambaye kwamba atakuwa kazi yake ni kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, hata kama watu watamkasirikia, potelea mbali, Mwenyezi Mungu atamridhia. Waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llahi, na yoyote tukua hakika yoyote atakayekutafuta radhi za watu, japokuwa atamuudhi Mungu, potelea mbali, Mungu audhike, basi natija yake huwa ni hini? Sakhita Allahu alayhi wa askhata nnasi alayhi. Mwanzo Mwenyezi Mungu humkasirikia, na natija ya pili pia watu kisha humkasirikia. We usione watu wakufuete wewe, ukitaka kujijua kwamba wewe je, watu wakupenda, angalia wakupenda unalipi. Isiokuwa wapenda hawakupendi wewe, wakipenda hicho kiloko mfukoni. Wengi leo wapendwa maslahi. Maslahi yakiondoka hakuna kutambuao. Tulikuwa hapa na viongozi, tulikuwa na maraisi, mpaka Waislamu kwenye sherehe zao walikiwaalika za harusi. Yeo nani awaalikao? Nini? Maslahi yamegeuka, maslahi yamegeuka. Pale nilikukutaka kwa maslahi fulani, sasa hayako. Kama ule alosema hayani ma lam arju tahiyatahu walau la darahima ma hayani insanu. Juha alipita sehemu amevaa nguo chafu, hakuna hata mtu alomsalimia. Akaenda akabadilisha akavaa nguo nzuri na mafuta, kipita watu wote, salamu alaykum bwana. Wa alaykum salam. Juha alimwambia zile nguo, wajibu hawanisalimii mimi, usisalimia hizi nguo, mimi nimepita hapa hapa, hakuna alonitambua. Sasa yao ndio mmepita na nguo hizi nzuri, kila mmoja asalamu alaykum bwana. Kwa hiyo wajibu wasalimiwa wewe nguo. Kwa hiyo watu wengine wenda ni maslaha, ukaona mtu yeye saa zote hulita aina lako, kumbe hana hamu na wewe, sababu wewe ulitafuta radhi za watu kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko tayari watu watete, uko tayari watu wakatane, muhimu mimi nipate kitu fulani, sijali mimi, shauri yao, wapigane, wauane, wakatane, sijali watu waninene, mimi nitanena nitakalo, madamu nitapata maslahi ndani yake, sijali. Niko tayari kuuza mpaka dini yangu mimi kwa ajili mpate maslahi. Niko tayari kuipigia debe kitu fulani hata kama hakifai katika kisharia, madamu nitapata chochote. Basi jua hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sakhita Allahu alayhi, kitu cha kwanza Mungu atakukasirikia, na natija ya mwisho utakao kuipata wa askhata nnasu alayhi, Na watu watakuja kukasirikia, hawawezi kukupenda daima, sababu hawakukupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wale wakupendao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni yule mtu alao asipopata kuja mazishi yako usikitika, miskini, sikuwahi kwenda mazishini, alikuwa mtu mwema. Lakini kuna watu mekufa, Mungu amrehemu, sisi ndururu yake mimi, ona. Naam, iko hali namna hiyo, sababu watu hawakuyua uzuri wako, walikuwa wewe ni peni lako ndo likitembea, tena pengine halitembei hata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, likitembea ni kwa ajili ya fakhri, kujifakhirisha mbele za watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, bado kisha wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kila ule ambaye kwamba yeye alikuwa akimwamini Mwenyezi Mungu na akifanya mema, atukue hakika hili kwamba Mwenyezi Mungu ametukua wadi, kwanza atamfanya ni khalifa katika atamfanya ni kiongozi hata kama watu hawakujui. Jingine yuwapata dini ya Mwenyezi Mungu aloiridhia. Jingine wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Watu wote waoga, yeye haogopi. Kila mmoja sijui kutakuwaje, sijui kutakuwaje, yeye asema mimi najua kutakuwaje. Kutakuwaje? Kutakuwa lile litakalo Allah. Leo ni Waislamu wangapi waliokuwa na imani namna hii? Ukimuuliza vipi uchaguzi wa Kenya, kwambia uchaguzi wa Kenya aujuao ni Mwenyezi Mungu. Kwambia ah, baba he, kubaya bwana. Kwa nini kubaya? Umeletewa barua wewe? Kwa nini usiseme kwamba ajuani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lenye kuwa ila alolipanga yeye. Wewe waweza kubadilisha jambo? Wewe waweza kubadilisha jambo? La, huwezi. Hakuna litakalokuwa ila khalas ameshaliandika yeye. Kwa hiyo uoga wa nini ikiwa yeye ameshaandika? Ikiwa wewe kufikia baya hakuna budi, wala si ujanja wala si mpangilio wa mtu kuweza kufikishia. Jullu ma yumkinu an yafalahu, ukubwa ambao kwamba aweza kulifanya ni kuweza kuhakikisha kuipitisha ile kalamu ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawezi kufanya bila amri yake yeye. Ni kwa Mwenyezi Mungu hashuki akakupiga kofi, hashuki akakupiga panga, ameweka sababu fulani ndo akupige panga. Kwa hiyo maadamu yeye ameshaandika, uoga wa nini wewe? Lakini uoga hunu ni kwamba wewe siye ule khalifa alokutagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hujairidhia dini ya Mwenyezi Mungu. Ukiiridhia Mwenyezi Mungu akwambiaje? Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia baada ya kuwa wao waishi ni waoga, wataishi wana amani, wataishi hawana kibabaiko. Kwa nini wasibabaike? Sababu wao ni kama vile alivyonena Mwenyezi Mungu, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Jamanini, yeye watu wamewakusanyikia, wataka kuja kuwaua, wataka kuja kuwamaliza, waogopeni. Fakhshawhum, waogopeni. Fazadahum iman. Mtu uogopeshwa aogope, yeye ndo huzidi kuwa na imani, huzidi kuwa hana uoga. Sababu qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, sisi mwenye kutosheleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye kutukifia shari hili, hakuna mwenye kutuondoshea matatizo, hakuna mwenye kutuletea mitihani ila ni yeye. Mategemeo yao yote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhul fadli alazim. Kumepungua kwa Waislamu imani ya kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Jaafar bin Abi Talib asema nashangaa kwa mtu ashtakie uoga baada ya kuwa amelisikia neno lake, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah. Mimi nashangaa kwa nini Muislamu awe ni muoga baada ya shalisikia neno kama hili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani, watu walitishiwa, Watu walibabaishwa, watu walitiwa fadhaa, wao wakasema hasbunallah. Dawa ya uoga ni hasbunallah. Kithirisha wewe kusema hasbun, iseme bikullak, usiseme kwa ulimi wako tu, iwe kauli yako hakikatan hasbunallah wa ni'mal wakil. Leo Waislamu kuamini kwao kufuli kumekuwa ni kwingi kuliko kuamini fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Yuamini kufuli, lao kamuuliza vipi dukani wewe? Mimi na kufuli zile sijui zaitwaje, fuli za kisawasawa, hawezi kuambia fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Tegemeo kwa Mwenyezi Mungu limekuwa chache, sababu hatukuikamilisha hii aya. Aya hatujaikamilisha sawa sawa. Mwenyezi Mungu aya ameianza, wa'ada Allahu alladhina amanu, ni waadi Mwenyezi Mungu ameutoa, afanyao atayapata, asoyafanya hawezi kuyapata. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani, kazi yao siku zote watakuwa wao ni kuniabudu mimi. Ukimwona mtu hufanya ibada ni alama kuwa hana hofu. Ukimwona mtu ana hofu ni alama hafanyi ibada. Mwenye afanyao ibada hana hofu, aswabudu lazima awe na hofu. Na wewe angalie, waogopao wengi ni wale usiowaona misikitini. Wengi waogopao majanga, waogopao balaa, waogopao mitihani ni wale wasoingia misikitini. Sababu waingia msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema huyo atambadilishia baada ya kuwa na uoga atapata amani. Akipata amani, yaabudunani, atakuwa kazi yake ni kuniabudu mimi. La yushrikuna bi shay'a, hanishirikishi na jambo lolote. Lakini waman kafara baada dhalika, atakayekanusha baada ya kuyajua haya, baada ya kuelezewa haya, faulaika humul fasiqun, hao ndio waovu, hao ndio mafasik, hao ndio wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kwamba ni muhimu cha kuweza kuleta amani kama kushikamana na ibada. Hakuna, usisikie hii mikakati mingine tu ya kunena hini hini hini, lakini hakika alioipanga Mwenyezi Mungu, alioielezea Mwenyezi Mungu, amani haiji bila ya kushika ibada. Watu wakiwa wameshika ibada sawa sawa, watakuwa waogopa hatku hurumatillah, kuvunda mipaka ya Mwenyezi Mungu, kuvunda sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asoshikamana na ibada hajali kufanya lolote, hajali chochote aweza kukifanya, sababu hana kiada, hana kiongozi. Lakini huyu ambaye ameshikamana na ibada, yeye kila akitaka kufanya jambo yuangalia mwanzo, kiongozi wangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini kuhusu hili, yuwazungumzia nini jambo kama hili, aruhusu nifanye jambo kama hili au yuwakataza, akubali jambo kama hili au halikubali. Akishakupata alikubali, yuwafanya; akipata halikubali, yuwakatazika. Lakini asokuwa ameshikamana na ibada hajali yeye. Ye muhimu ataangalia maslahi yake. Kwangu mimi ni maslahi kufanyika hili, si maslahi, mimi ni maslahi sawa, potelea mbali. Nafsi zitaangamia, potelea mbali. Mali yataangamia, potelea mbali. Watu watatengamana, potelea mbali. Miji itafukarika, potelea mbali. Lakini yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutanguliza maslahi ya watu kabla maslahi yake mwenyewe. Huwa ataka kutolihakikisha lile neno la malaika walosema wayasfiku dimaa. Wewe utaleta watu ambao kwamba watafanya uharibifu na kumwaga damu. Leo ni wangapi hamu yao ni kuleta uharibifu na kumwaga damu? Hawa sio wale waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Uislamu kwa wao haujahakikishika, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, salima almuslimuna bilisanihi min adham, Waislamu wamesalimika na yeye kutokamana na kutukanwa. Wayadihi wasalima almuslimuna min yadihi min safki dam.
Kutomwaga damu yake, kutotaaradhi kwenye mali yake. Huyu ndiye Muislamu. Muislamu yoyote ambaye kwamba Waislamu wenzake hawajasalimika na ulimi wake, ulimi wake yatatawalu ala nas, humsema huyu akamtukana huyu akamteremsha huyu akampandisha huyu, kama kazi amepewa yeye na Mwenyezi Mungu, huyu bado hajahakikishika kuwa ni Muislamu. Lakini Muislamu hakika ni ule Muislamu ambaye kwamba Waislamu watasalimika na ulimi wake kutokamana na matusi, hajui kutukana Waislamu wenzake, na watasalimika Waislamu wenzake na mkono wake, hajui kuchukua mali ya Muislamu mwenzake, hajui kumpiga Muislamu mwenzake, hajui kumuua Muislamu mwenzake, hajui ule mkono wake kuutumia mahala ambako kwamba ni bighairi haki. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni muntaliqul lisan, ulimi wako umeuachilia wazi, wafanya utakalo, kama huhisabiwi, kama Mwenyezi Mungu hakusema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba wewe ulitamkalo wajiandikia mwenyewe kwenye buku lako, wewe ushikalo, wewe ukatacho wajiwekea mwenyewe kwenye buku lako, basi bado wewe hujahakikishika kuwa ni Muislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.